Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Hayo ndiyo yaliyojitokeza baada ya mchezo wa Simba dhidi ya KMC kumalizika, huku kwa upande wa klabu ya Simba wakishindwa kuondoka na ushindi baada ya kukubali sare ya kufungana mabao 2-2. Lakini pia kwa upande wa msemaji wa klabu ya Yanga ambaye aliwahi kuwa afisa habari ndani ya klabu ya Simba, Haji Sunday Manara, kama kawaida yake pale Simba ambapo inakuwa imecheza, basi huwa kuna mambo ambayo amekuwa akiyazungumza. Sasa kwa wakati huu, kwa upande wa Haji Manara amekuja na majibu mengi baada ya klabu ya Simba kupoteana mbele ya KMC, yani kwa kupata sare. Tunafahamu michezo yote 8 ambayo walikutana kabla, kwa upande wa Simba walishinda yote, lakini kwa sasa matokeo yamekuwa ni mabaya. Sasa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, baada ya kupata matokeo haya ya kufungana mabao 2-2, mashabiki walionekana pia wakiimba huku akisema kwamba hawamtaki kocha msaidizi Selemani Matola. Hiyo imekuwa ni kawaida kwa mashabiki wa soka pale ambapo wanakuwa hawajakipata kile ambacho walikuwa wanastahili au kile ambacho walikuwa wanafikiria kukipata. Sasa msemaji Haji Manara, msemaji ndani ya klabu ya Yanga, ameweza kuwakebei pia wana Simba kwa kuandika maneno haya kupitia ukurasa wake. Hivi hawa manyonyo wanajionaje? Matola kahusika nini na sare ya leo? Kwa timu gani mlionayo ya kushinda kila mechi? Okay, mkitoa Matola, who's next? Mtafukuza kila mtu, lakini jini mnalo ndani limewasimamia. Wenzenu jana tulidraw na Azam, mlisikia kelele zozote? Kuna timu itashinda kila siku? Pua makolo, pua manyonyo, Schwarzenegger wahedi. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo akiwa na wakebei pia wana Simba baada ya kupata matokeo mabaya, huku akiimba Selemani Matola. Lakini yeye kwa upande wake Haji Manara anasema kwamba jini liko ndani, lakini hilo jini ya maana kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Barbara Gonzalez ndiye kirusi ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kwa aina ya uendeshaji wa klabu hiyo. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu ya maneno ya Haji Manara kugusia kwamba kirusi ni pamoja na Barbara Gonzalez? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.